Hiyo tukisonga mbele, wazee kutoka eneo la kaskazini mashariki wameibua hofu ya ongezeko la wakimbizi nchini linalosababishwa na mvutano wa kidiplomasia katika mataifa ya pembe ya Afrika kuhusu uhuru wa Somaliland kutoka kwa Somalia. Wazee hao wanahofia kuwa iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa, huenda Kenya ikajipata katika hali sawia ya mwaka 1991 baada ya mzozo baina ya serikali ya Somalia na waasi kuathiri wakazi wa maeneo yanayopakana na taifa jirani ya Somalia.
Idadi kubwa ya wakimbizi wanaokimbia ghasia katika mataifa yanayozozana pembe ya Afrika inazidi kuibua hofu humu nchini. Wazee wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya wanahofia kuwa uhuru wa taifa la Somaliland lililojitenga na Somalia unachangia pakubwa mzozo wa kidiplomasia kati ya mataifa ya Somalia, Somaliland, Uhabeshi, Misri na Kenya.
Hatuna haja ama haina faida yoyote ya kuleta refugee ingine kwa sababu ya ugomvi kidogo kati ya kiongozi wa Somalia awe ya mkoa ya Juba ama mkoa ingine. Sisi tunawaomba kwanza kiongozi wa Somalia wasikilizane, jambo lolote iko kati yao wamalize kwa umoja. Sisi tunataka kuomba rais ya nchi hii Mheshimiwa William Ruto aamuke, kwa sababu nchi wa Somalia anaanza kujitayarisha vita kati yao. President wa Somalia anaanza kuleta jeshi katika mpaka wa Kenya kutoka Luuq mpaka Ras Kamboni, wanasema watapambana na serikali ya Juba.
Wazee hao kutoka kaunti zinazopakana na Somalia wanadai kwamba vikosi vya wanajeshi wa Somalia tayari wanasongea mpakani, huku wakisisitiza kuwa huenda wakimbizi zaidi wakalazimika kutafuta hifadhi nchini iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa, wakati ambapo Kenya kwa sasa inakabiliwa na idadi kubwa ya wakimbizi.
Hatuko tayari sisi kama watu wa Garissa, watu wa mkoa wa Kaskazini, hatuko tayari kukaribisha wakimbizi wengine. Kwa wakati huu kuna wakimbizi 900,000 ambao wanaishi juu ya wakimbizi wengine, wanaishi na Wasomali wengine wenzao, wanaishi juu ya ardhi yetu, wanaishi na kuishi na wanyama wetu. Sasa wengine wakiingia itakuwa mizigo kubwa kwetu.
Sisi tuko boda, shida yao ni yetu. Mtu mmoja yao akikufa, wawili ni wetu. Wezi wakiingia ndani tunapata shida. Sisi risala yetu ni moja kwa serikali yetu ya taifa. Hatusemi kitu hatujashuhudia. Hii ni kitu tumeona kutoka 1991. Kila siku mpaka nenda mpaka rudi, ni kitu inajitokeza na inaonekana wa dhahiri na kila mtu.
Haya yanajiri wakati ambapo mzozo wa kidiplomasia kati ya Somalia na Ethiopia unazidi kutokota. Taifa la Somalia linanyoshea Uhabeshi kidole cha lawama baada ya Uhabeshi kutia saini mkataba na Somaliland wa kukodesha bahari ya Red Sea Januari mwaka huu ili kuweka kambi ya jeshi la wanamaji kutoka taifa la Somaliland kwa uwezekano wa kutambuliwa kwa uhuru wa Somaliland. Wazee hawa wa kaskazini mashariki mwa nchi wanasema kwamba huenda taifa likajipata kwenye hali sawia ya mwaka 1991 baada ya mzozo baina ya serikali ya Somalia na waasi kuathiri wakazi wa maeneo yanayopakana na taifa jirani la Somalia. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.